Ni vigumu kwa watu maskini kama wale wanaoishi kwenye vitongoji duni kama Kibera mjini Nairobi nchini Kenya kupata huduma za dharura za afya. Licha ya kuwepo huduma kama zile za kliniki na mahospitali kwenye vitongoji, gharama ya juu ya magari ya afya ya dharura huzuia watu wengi kupata huduma hiyo. Moses Omondi ambaye mwenyewe alizaliwa na kulelewa kwenye kitongoji cha Kibera aliamua kukabiliana na changamoto hiyo na kwa hivyo akatafuta suluhisho. Hapo ndipo alianzisha timu ambayo hutoa huduma za dharura za kiafya kwa gharama za $1 kwa mwezi, ikiwemo huduma ya ambulansi ya kusafirisha watu hadi hospitalini.
If you have an ambulance, you can easily access.
Kama una ambulance unaweza kwa urahisi kufika hospitali kwa sababu hakuna hospitali inaweza kukunyima huduma unapochukuliwa na kupelekwa na ambulance. Ina maana ni kesi ya dharura ambayo inahitaji huduma za dharura.
That need an emergency attention.
Aneto Kumu ni mmoja wa wakazi takriban 300 wanaolipia huduma za ambulansi kwenye kitongoji cha Kibera. Anasema kwamba mwaka jana kuna wakati alipokea huduma muhimu wakati akiwa ndani ya ambulansi baada ya kupata ajali.
The condition I was in wasn't that good.
Hali niliyokuwa nayo haikuwa nzuri kabisa.
I was really having a very bad headache.
Nilikuwa nikivuja damu. Kwa hivyo basi, labda ningeweza kutokwa na damu kupita kiasi kama nisingepatiwa huduma ya kwanza.
I was bleeding. So maybe I could have overbled if I couldn't have gotten the first aid services.
Kando na michango ya kila mwezi kutoka kwa wakazi, mradi huo pia unafadhiliwa na mashirika yasiyo ya kibiashara miongoni mwa wafadhili wengine. Sasa hivi kuna ambulansi moja kwa kila wakazi 250,000 kwenye kitongoji cha Kibera. Lengo la viongozi ni kuongeza idadi hiyo ifike magari 5. Kwa kawaida huduma za ambulansi nchini Kenya hugharimu hadi $400 kulingana na mahitaji ya mgonjwa na umbali wa hospitali. Maafisa wa afya wanasema kwamba huduma za dharura za gharama ya chini ni muhimu sana wakati kama huu wa janga la corona.
It's a service that people are acknowledging that
Ni huduma ambayo wakazi wengi wamekaribisha na hasa kwenye mazingira haya duni, kwa kuwa hapo awali hawakuwa wakiita ambulensi wakati wa dharura kwa kuhofia kwamba haingefika, pamoja na kuogopa gharama yake.
be asked for a lot of money that they're not able to afford.
Wakazi wa Kibera wanasema kwamba timu hiyo ya dharura imetoa matumaini kwamba watapata huduma bora za afya wanayohitaji.